Nimalize ndugu zangu wa Chongoleani ambao mtapewa fidia. Amesema vizuri mkuu wa mkoa, na mimi naomba nirudie, tuitumie fedha hii ambayo tutaipata 3.2 bilioni kuingia katika uchumi wa Tanga ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tuitumie fedha hii kwa mambo yenye tija, kwa mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu, kama ni masuala ya nyumba, kama ni masuala ya kusomesha watoto kidogo. Na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi mzee wetu waziri. Wakati Mheshimiwa Rais Museveni na Rais Magufuli wanasaini mkataba, alipohojiwa fidia ukilipwa utaenda kufanya nini? Akasema ataenda kujaliza mke mwingine mbichi mdogo. Kwa hiyo sisemi msijalize, lakini naomba endapo ni muhimu sana, endapo ni muhimu kujaliza mke. Kwa hiyo tutumie. Mwenyezi Mungu amefariki yule mzee wangu Mheshimiwa Rais, unafahamu eh? Yes. Kwa hivyo nawaomba sana ndugu zangu wa Chongoleani, fedha hizi tukazifanyie mambo ambayo yanatija, mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu na kuleta matokeo mazuri. Mwisho, AG, nakuomba sana, jana usiku nilikuomba na leo tena, sio lakini nilikuomba sehemu nyingine, ni sehemu ya public. Nakuomba sana ile local content, it has to be kwenye maandishi, ameiweka vizuri RC. Local content katika ngazi ya mtaa. Sasa hivi Tanga ni jiji, kwa hata kule Chongoleani utakapokwenda utakuona ni kijijini, lakini ni jiji, kwa hiyo tunaita mtaa. Katika ngazi ya mtaa nini kitapatikana, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya halmashauri na katika ngazi ya mkoa na kitaifa. Ni waahidi kuwapa ushirikiano wangu katika kuhakikisha suala hili linafanikiwa, ikiwemo kuandaa Wanatanga ili tuweze kukamata fursa kama alivyosema Rasi, amini former Rasi ambaye ni KM. Hivi mnavyoniambia hapa, nikipata ubunge tu naenda kuanzisha vikundi vya vijana vya kufuga kuku, vya kufuga mayai, vikundi vyovyote vya vijana na wanawake ambao naamini wataweza kupata kazi au tenda za kufanya katika boma lile. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana na wageni wetu kutoka Dar es Salaam, karibuni sana Tanga, ambao wamefika labda kwa mara ya kwanza. Tunasema Tanga hoja leo kuondoka majaliwa. Kwa hiyo hata hao watu wa bomba la mafuta tutahakikisha pia bomba linaendelea kuwa na kushamiri. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mkuu wa mkoa ameniomba kuomba kura, kwa hiyo kwa Wanatanga mnaopiga kura, naombeni kura zenu zote za ndio tarehe 28 Oktoba ili muweze kurudisha heshima ya Chama cha Mapinduzi katika jiji letu la Tanga. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.